Karibu sana Kanga, karibu sana Songwe. Baada ya kupokea taarifa na kufanya ukaguzi kwenye miradi yetu kwenye eneo hili la Kanga, naomba sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Songwe awasalimie wananchi. Baadaye nitapata nafasi ya kukaribisha ili uweze kutupa maelekezo.
Kanga oye! Wananchi unaowaona hapa wamekuja kushuhudia kitendo cha wewe kuleta mwenge hapa na kufika hapa, na tuna imani utatuzindulia jengo letu. Fedha zilizoletwa hapa na serikali milioni 108, wananchi hawa, kwa sababu ilikuwa ni jambo la haraka, kwa sababu ya ile miradi ya fedha ambazo mama ametupatia, na hao wamechangia kidogo kuchimba msingi, kuleta mawe na kuleta maji pamoja na mchanga. Jipongezeni wenyewe jamani. Kwa hiyo ndugu yetu Shaibu Kaimu, tunakuomba kadri mlipokagua miradi yetu, najua ukaguzi haukosi mapungufu yapo, na mimi nilikuwa nakusikia sana unapotembea unaangalia kuta na mbao. Mimi vile vile ni mwalimu, nilikuwa naona mapungufu kidogo, lakini kwa kuwa mimi ni mbunge chini ya jemedali huyu mkuu wa wilaya ya Songwe, tutapita tena kuyarekebisha yale ambayo utayaona wewe ni mapungufu, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Heshima kubwa kumkaribisha kiongozi wetu wa mbio za Mwenge Kitaifa, kaka yangu Abdalla Shaibu Kaimu, ili aweze kuzungumza nasi na kutupa maelekezo baada ya kufanya ukaguzi. Karibu kiongozi.
Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Mwinyi safi! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya jembe letu oye! Wanafunzi safi! Elimu oye! Wanawake oye! Mama Samia safi! Asante Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwanza kabisa kuwapongeza ndugu wananchi wapendwa sana kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi kulaki na shamra shamra ya Mwenge wa Uhuru. Hakika nikiashiria nyinyi ni watu wema sana, wazalendo, wapenda maendeleo, ambao kwa dhati mnaona na mnashuhudia juu ya kazi kubwa na kazi mzuri inayofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inaongozwa na Jemedari Mama Shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba wananchi wapendwa sana mujipongeze kwa makofi mengi sana kwenu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, tayari amesema juu ya kazi kubwa na kazi mzuri ambayo kimsingi inafanywa na serikali. Nasi sote ni mashuhuda, tunaendelea kuona juu ya kazi kubwa na mzuri kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Naomba niende kwenye majumuisho, niseme baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kwa upande wa nyaraka, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri kabisa. Lakini kwa namna pekee tumetembelea, tumekagua mradi huu kupitia ujenzi wa madarasa manne. Niseme kwa asilimia kubwa kabisa kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika. Hongereni sana ndugu zangu. Kwa namna pekee Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ipo sehemu ya asilimia ndogo sana, kama asilimia 2 tu hivi ya sehemu ya mradi Mwenge wa Uhuru umetoa maelekezo, kwa sababu lengo ni miradi kuwa na ubora na viwango vinavyotakiwa, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja kumilika. Naomba kwa nia njema kujenga hiyo sehemu ya asilimia 2 tuchukue tufanye marekebisho. Utaratibu wa marekebisho kwa sehemu tulizoelekeza ni kupiga picha na video kabla na baada. Wakati marekebisho yanafanyika pia tuone taswira ya video ili tuone kitu gani ambacho kimsingi inarekebishwa. Tunafanya hivyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili kuona fedha nyingi inayoletwa na Mheshimiwa Rais ili kutekeleza miradi ya maendeleo inaleta tija na afya kwa maslahi mapana ya Watanzania wanaotusikiliza. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sambamba na maelekezo hayo, niseme kwa dhati kabisa Mwenge wa Uhuru umefurahishwa na namna ambavyo mmesimamia mradi. Hongereni sana ndugu zangu. Baada ya maelezo hayo machache, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niseme mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 zimeridhika na mradi na tupo tayari kwa uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni kwa kunisikiliza na kazi iendelee.
Makofi na vigelegele kwa wingi. Mradi wa ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa na matundu manne ya vyoo umezinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa ndugu Abdalla Shaibu Kaimu tarehe 3 mwezi wa 9 2023. Mwenge wa Uhuru oye! Mama Samia pamwanya! Asante kiongozi.